Kadhalika nitakana ukuwe mtu wa sunna. We kijana, ujana wako uitumie katika sunna. Naam, kijana ambayo anavaa mavazi ya Kiislamu, kijana ambayo anakuwa na nisfu saqi, mfahamiana, hapigi mapanki maboksi, mfahamiana, inaonekana kwako anafuga ndevu, ile sunna inaonekana kwako we kijana. Naam, ya kwamba wewe ni mtu wa sunna, unasali kisunna, unakula kisunna, unalala kisunna, mfahamiana vile amefundisha alayhi salatu wasalam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kigizo chetu ni alayhi salatu wasalam. Leo vijana wengi wamewaigiza waimbaji muziki, vijana wengi leo wamewaigiza wachezaji mpira, badali wamuigize nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Enyi vijana, shikamaneni na sunna ya alayhi salatu wasalam. Enyi vijana, kadhalika katika nasiha nawapatia hii ujana, sahi akili iko vizuri, wengi hawamna majukumu, wengi hapa vile naona hawajaoa, hamjaoa, hamna watoto, hamna makazi, mashughuli. Tufahamiana, tumia faragha hii, ujana hii katika kuhifadhi Qur'an, katika kuhifadhi sunna. Enyi vijana, nyinyi ndio viongozi wa kesho, nyinyi ndio mnategemewa kuwa mashehe na maulama wa kesho. Sasa inatakikana ujitahidi, usiseme watu wengine wamenitangulia, wewe endelea. Kullu man sara ala darbi wasal. Tufahamiana, jitahidi kwa na bidii katika masomo.